Mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni kukaribisha kwenye kipindi cha leo, ambako leo tunazungumza kuhusiana na kwa nini baadhi ya watoto wa kambo hawana maamuzi kwenye familia. Tuko na mgeni ambaye ni Pastor Mo, tutazungumza naye hapa, atatupitisha kwenye kila hatua ambayo tutazungumza. Lengo ni kujifunza na lengo ni kuweza kuelimishana juu ya mada mbalimbali kwenye kipindi hiki. Unao nafasi pia kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Instagram, Facebook pamoja na YouTube, bila kusahau TikTok. Jina ni moja tu, Habari Maalum TV. Ukiandika utaweza kupata taarifa zetu ambazo tunakusogezea kwenye kurasa hizo. Lakini unao nafasi pia kushiriki na sisi kupitia ujumbe mfupi 775 3939. Tutumie huko ujumbe mfupi, na sisi baadaye tutaweza kusoma ujumbe wako kwa kile ambacho unakizungumza kwa siku hii ya leo. Na kama una maoni basi share na sisi ama andika baadaye hapo utakuja kujibiwa kwa kile ambacho utakuwa umekiuliza. Niko na Pastor Mo siku hii ya leo, tutazungumza naye hapa. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Mungu ni mwema, tunamshukuru, anatusaidia, anatupa nguvu, anatuwezesha kuwepo pia.
Januari ilikuwaje? Maana imekuwa mwezi mrefu sana.
Januari ulikuwa ni mwezi mzuri kwangu. Nilikuwa napanga mikakati, mipango yangu ya mwaka huu. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo kwa njia bora zaidi kwa maana ya maboresho ya biashara zangu, lakini pia nilikuwa naangalia ya kumtumikia Mungu na jinsi gani inaweza kwenda pia. Kwa hiyo ilikuwa ni mwezi ambao ni wa kutengeneza mipango.
Wanazungumza mwezi wa kwanza huwa una changamoto nyingi sana. Kwenye familia yako wewe, kitu gani cha kwanza ambacho huwa unakizingatia kwa mwezi wa kwanza?
Mwezi wa kwanza, jambo la kwanza nalozingatia mimi huwa ni kutazama future ya mwaka. Huwa naangalia future ya mwaka. Kwa hiyo lazima nifanye mahesabu ya namna gani kulingana na vipaumbele ambavyo nitakuwa nimeviweka. Mfano, mimi ni mhubiri wa Injili, mwalimu, lakini pia mimi ni baba wa familia na shughuli zangu ambazo nazifanya. La kwanza ni kuhakikisha kwamba nimeyapanga mambo yote yasi moja lisile jingine. Kwa hiyo utumishi uko pale, kazi zangu za kuniingizia kipato zikiwa ziko pale, lakini pia namna gani tunaweza tukaendesha mambo mengine kwa usahihi kwa kutumia bajeti na mambo ambayo yanatakiwa kufanyika kama hayo. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunazingatia zaidi kwenye familia.
Pastor, watoto wako huwa unawaambia nini kuhusiana na mipango yao ya mwaka mzima?
Watoto wangu bado wadogo. Lakini mmoja Moses ana miaka 10.
Ndio.
Ninaanza kumfundisha kwa vitendo namna ya kuishi kwa bajeti, namna ya kuishi kwa, anaanza kuijua fedha. Mara nyingi nampatia fedha ambayo namwambia hii ni kwa ajili ya siku hii fulani mpaka tarehe fulani, matumizi yake. Kwa hiyo nampa makusudi. Kwa hiyo naanza kumfundisha kwa vitendo namna gani anaweza kuheshimu pesa, namna gani anaweza kutumia pesa na kuona value ya pesa. Hiyo ni jambo la msingi. Lakini pili, huwa naongea na mwanangu juu ya wajibu wake wa kuishi. Kama mtoto hatabaki kwa mtoto, atakuwa kama mimi. Huwa namuonyesha picha kubwa ya jinsi ambavyo yeye ataanza kuwa zaidi ya mimi nilivyo. Kwa hiyo namuonyesha kama mimi ni daraja lake.
Una watoto wangapi, Pastor?
Mimi nina watoto wawili, lakini nina watoto wengine wengi.
Nje ya
Nina watoto wa kambo wengi.
Treatment ya watoto wako ikoje?
Treatment ya watoto wangu ni
Kwa maana ya kuna mtoto ambaye unampenda kuliko watoto wengine na kuna mtu ambaye anapata favorite kuliko mtoto mwingine.
No, nilijizuia kwa sababu ya pia ya saikolojia na kujifunza mambo mengi. Niligundua namba ya watoto inapokuwa kubwa unaweza kujikuta unakuwa na upendeleo. Mathalan, unapozaa watoto 10, kuna watoto watatu watakuwa hawakuamkii kwa wakati. Kuna watoto wengine watakuwa hata hawakushukuru ukiwaletea zawadi. Anachukua tu anaondoka. Kuna watoto watakuwa wanakusalimia sana. Kuna watoto watakuwa wanataka kukujulia hali na nini. Kwa hiyo utajikuta moyo wako utaweza kuangukia kwa aina ya mtoto fulani ambaye anakufurahisha. Na hiyo ikanifanya sasa pia kuangalia namna naweza kufanya ili kuweza kulinda pia hali yangu ya hisia. Maana mimi kuna sehemu mimi na ina hisia zangu.
Ndio.
Kwa hiyo kulinda hiyo ili kujitibu, nikachagua nisiwe na watoto wengi sana.
Okay, umezungumza hapo na watoto wawili.
Kwa hiyo
Hao ni kwenye ndoa ama wengine?
Kwenye ndoa.
Umesema watoto wawili, umesema pia kuna watoto wengine wengi.
Watoto
Wawili ni kwenye ndoa ama hao wengine wapo kwenye hatua gani?
wawili kwenye ndoa, lakini kuna watoto wengine ambao nawalea ambao wanalelewa kwao.
Ndio.
Mimi nawalea kwa njia nyingine.
Oh, lakini sio wa kwako.
Sio wa kwangu.
Aha.
Wale nawalea kwa maana ya nawafundisha, nataka kuwajulia hali, na wasupport.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kama mwaka jana nilipata kijana alikuwa ameacha shule, nikamwomba tukae tukazungumza, nikasema nataka kuwa baba yako.
Mm. Oho.
Akakubali. Sikutaka kumwambia nilichokiona, lakini baadaye alipokubali nikamchukua akakaa kwangu kama wiki moja, nikaanza kumuonyesha picha, nikamuonyesha yeye ni nani, nikaanza kumtambulisha yeye, na niligundua kwamba hajitambui.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Oh. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kumjitambulisha yeye, nikamwambia Jose, unajiona wewe ni huyu, uko hivi uko hivi.
Mm.
Kwa hiyo akaanza kujiona, nikamwambia sasa unatakiwa ufanye 1 2 3, nikamrudisha shule.
Pastor Mo, leo tunazungumza kuhusiana na kwa nini baadhi ya watoto wa kambo hawana maamuzi kwenye familia. Kwanza nataka ujitambulishe, tumetoka kwenye background ya familia yako, tunaenda hivyo.
Na
Pastor Mo, wewe ni nani na kwa nini walikuita Pastor Mo?
mimi ni mchungaji, mimi ni mshauri wa mambo ya mahusiano, mwanasaikolojia, mimi ni MC, mimi ni narrator, mtu anayesimulia simulizi, lakini pia mimi ni comedian.
Mm. Mm. Ndio. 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 Mm. Oh, mambo mengi kweli kweli.
Mimi ni mchoraji.
Mambo yote hayo unawezaje kuyafanya kwa wakati mmoja?
Nafanya, mimi nimejifunza kuwa visionary leader.
Oh.
Naweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja.
Kipawa hicho.
Hicho kipawa ninacho. Kuna kipindi nilikuwa nashindwa, lakini nikapata mtu ambaye akaanza kunikuza kwenye hicho, kuanza kujiona kwamba naweza kufanya hayo.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati mwingine unaweza usiweze ukachanganyikiwa.
Mm.
Lazima ufahamu kipi unaanza, kipi unaacha, kipi kinatangulia, kipi kipaumbele.
Mm.
Alafu vitu vingapi ambavyo ni vya aina gani vitafuata kwa ajili ya hivi vingine. Mimi pia ni kama nilivyokuambia, naitwa Pastor Mo, lakini jina langu halisi naitwa Mlemba Moses Mwankaja.
Ndio. Mlemba Moses Mwankaja.
Moses Mwankaja.
Wewe ni Mnyakyusa?
Yes, mimi natoka asili yangu Mbeya, Nyakyusa.
Asili ya mwa na Mbeya ikoje?
Mwa iko katika makabila mengi, Wasangu, Wanyakyusa, baadhi ya makabila hata Iringa kuna Mwa, kuna kina Mwa Mwalo kule Wahehe.
Mm. Mm.
Ya, hiyo ni ukanda.
Ukanda.
Ni ukanda.
Nikajikuta inaita majina yanaanzia na mwa.
Wana yes, na unajua kule Mbeya watu wengi wanatamani kuwa Wanyakyusa hata kama sio Wanyakyusa.
Oh.
Kwa sababu Nyakyusa ni kabila ambalo ni superior.
Kabila kubwa.
Ni kabila ambalo wana ule ujivuni wa kabila lao.
Mnyakyusa kwa Kiswahili maana yake nini? Ama kwa kilugha chini ni maana gani?
I don't know, sijui.
Oh. Sawa. Tuendelee hapo. Kwa nini uliitwa Pastor Mo?
Kwa sababu wakati nakuwa nikiwa nasoma shule ya msingi, sekondari, kwanza shule ya msingi mimi nilikuwa msanii wa nyimbo hizi za
That's
vijana, kizazi kipya.
Ndio. Mm.
Na nilikuwa natafuta jina la kuitwa kwa sababu nilikuwa naitwa Mlemba Mo, Mlemba Moses.
Mm. Mm. Mm.
Kuna jamaa mmoja akaniambia, kuna mtu anaitwaga Mo Technique. Wewe Mlemba Mo, mimi tutakuita na wewe Mo Technique.
Ndio.
Kwa hiyo ile Mlemba Mo akaniunganishia hapo. Kwa hiyo akaanza kuniita Mlemba Mo, Mlemba Mo, Mlemba Mo muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka 2001, 2002 nilikuwa tayari hilo jina limeshakuwa kubwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo baadaye nilipookoka, wale wale rafiki zangu na masela wangu wa huko walivyoniona nimeokoka, akaniambia, kwa hiyo sasa hivi umeacha kuwa Mlemba Mo, sasa hivi ni Pastor Mo.
Mm.
Haya, wewe Pastor Mo. Kwa hiyo nikawa Pastor Mo.
Mm.
Nikawa Pastor Mo, ya.
Sawa. Mtazamaji wa Habari Maalum TV, niko na Mlemba Moses Pastor Mo. Kwa kifupi kikupa historia namna ambavyo jina Mo lilitokana ama lilitoka wapi. Sasa unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok. Jina ni Habari Maalum TV. Tufuate kule na tuandikie chochote kile ambacho unatamani kutuuliza juu ya mada yetu ya siku hii ya leo, kwa nini baadhi ya watoto wa kambo hawana maamuzi kwenye familia. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko. Unaweza pia kushiriki na sisi kwa ujumbe mfupi 07587539 39. Tuandikie hapo, alafu uweze kuandika kile kitu ambacho unatamani kutuuliza kwa siku hii ya leo. Pastor,
Naam.
turudi kwenye mada yetu tunazungumza kwa siku hii ya leo. Kwa nini baadhi ya watoto ama wa kambo hawana maamuzi kwenye familia? Kwanza, watoto wa kambo kwa maana yake na kwa nini waliitwa watoto wa kambo?
Watoto wa kambo wana, kwenye lugha ya Kiingereza wanaitwa bastard.
Kitaalamu kabisa ama kwa Kiingereza
Kitaalamu wanaitwa, wengine wanaitwa wanaharamu.
wana haramu.
Wanaharamu. Kuna aina ya watoto wa kambo. Mtoto mwanaharamu ni mtoto wa kambo pia, lakini kuna watoto wengine ambao wametokana na mzazi mmoja ambaye alikuja kwenye ndoa akiwa na mtoto.
Oho.
Mimi nimempenda mwanamke, nimependa boga, nimependa na ua lake.
Tuanzie hapo hapo kueleza kabla tujafika kwenye aina zake. Wanafikiri mwingine mtoto wa kambo anaweza kuwa anafikiria labda ni mtoto labda ambaye kazuka tu, ambaye hana familia, hana mzazi, labda alitokea. Mtoto wa kambo unapomweleza mtu kwa maana yake.
Mtoto wa kambo sio kwamba hana wana wazazi kabisa, ila wameangukia kwenye familia ambayo ama mmoja kati ya wazazi wake pale si wa kwake, au wale ambao wanaishi nao pale wote si wazazi wake, kwa maana ya kuzaliwa, kwa maana ya kuwazaa.
Ndio hapa ambapo aha.
Kwa hiyo huyu anakuwa mtoto wa kambo kwa sababu ya wale watoto waliozaliwa kwenye ndoa, ndio wanamfanya yeye awe wa kambo, kwamba hawa wamezaliwa kwenye ndoa, huyu wakuwa kwenye hii ndoa anaitwa mtoto wa kambo.
Oho. Oh.
Ile kambo ni upande mwingine, inamaanisha kwamba wametokana na tumbo jingine. Naam.
Kwa watoto ambao wako kwenye ndoa ama ambao hawajazaliwa kwenye ndoa ndio watoto wa kambo.
Wanakuwa watoto wa kambo.
Ndio hapo ambapo aina za mtoto wa kambo zinaibuka.
Hapa ndo zinaibuka sasa zile aina za mtoto wa kambo.
Kuna aina ngapi za mtoto wa kambo?
Kuna aina tatu za watoto wa kambo.
Ndio
Aina ya kwanza ni mtoto wa kambo ambaye anatokana na, amekuja na mama.
tanguja na mama mtu kutoka huko kwenye familia yake.
Amekuja na mama. Amekuja na mama mtu, mama kaolewa, huyu ni mtoto wa kambo yake kabisa. Na mtoto wa kambo wa pili ni yule aliyekuja na baba. Unajua hawa wote wawili wakija wana mitazamo tofauti. Yule ambaye yuko na baba kwamba mama amekuja amekuta huyu baba ana mtoto, na huyo amemkuta pale. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa wa kambo kwa huyu mama, na huyu mtoto aliyekuja na mama anakuwa kambo kwa yule baba.
Kwa baba.
Sawa.
Okay.
Na mtoto mwingine wa kambo anakuwa ni yule ambaye baba alikufa, si ndio? Yaani baba alikufa, mama akaolewa hapo hapo na baba mwingine. Hii inafanana kama ile ya kwanza. Hakuja, lakini wakati anaishi na mama hapa nyumbani, mama akaamua kumleta baba pale pale nyumbani.
Oho.
Huyu naye ni hii, tukianza kuzungumza huko mbele watu wataelewa kwa nini natenganisha haya. Alafu aina nyingine, hii ya kwanza ni A na B, hii niliyozungumza, ile niliyomalizia inakaa moja.
Oh. Inakaa moja. Okay.
Ya tatu ni watoto ambao wamekuja kwenye ndoa, ni watoto wa ndugu. Yaani baba na mama wameamua kumchukua mtoto wa kaka yao, wa dada yao, wa shangazi yao, mjomba wao, wameamua kuja kuishi nao nyumbani.
Oho.
Hawa ni watoto wa kambo kimahesabu. Kimahesabu hapana, kimahesabu hawa ni watoto wa kambo, kwa sababu kama wale wanaitwa watoto wa kambo kwa sababu ya tumbo la kuzaliwa au kiuno, umeona, manake hata hawa hesabu ni hiyo hiyo kwa sababu hawajazaliwa.
Sio kidamu, kimahesabu.
Kwa hiyo huyu akija kwa sababu kazaliwa tu ni mtoto wa mjomba na nani, ukijumlisha ukapiga hesabu vizuri unagundua sifa yao ni moja, hawatokani na wazazi hawa wote wawili.
Natokana na mzazi.
Wametokana na wazazi wengine wa nje.
Na wale ambao wanaitwa watoto wa kurithi wenyewe wanakaa kwenye aina gani? Kwa sababu ukimchukua ambaye hayupo kwenye damu kati ya baba na mama ukamleta mtoto wa kambo, hii inakaaje?
Hawa
Kuna wengine wanachanganya hiyo au wanataka kufahamu yule ambaye karithiwa wanaoitwa wa kurithi, yeye ni aina gani ya mtoto wa kambo au ni wa jina hilo hilo?
Wale wa kuadapt wanaitwa.
Kiingereza.
Wale wa kurithi ambao nasema kuadapt ni mfano wa watoto wa kambo kwenye hii, lakini sheria inawapa nguvu. Kwa sababu ukienda ustawi wa jamii ukasema nataka kuchukua mtoto umrithi, umwasili, wanaita kuwaasili, umwasili mtoto awe wa kwako, moja kati ya vipengele watakavyokuambia uondoe hiyo hali ya ukambo kwa yule mtoto, kwamba sio wewe uliyemzaa, unatakiwa umchukue kama mtoto wako wewe, manake aingie apate haki zote mpaka za mirathi.
Ndio. Za mirathi.
Kwa hiyo unamuona huyu ya kuasili anaingia na nguvu kubwa
Kikanuni inagawa hivyo.
ya kisheria. Huwezi kwenda kuasili mtoto, lazima huyo mtoto atakuwa wa kwako na atapata haki zote.
Basi sifahamu.
Sasa kwa mfano, mama mmoja alikuwa amekosa watoto kwa muda mrefu na mume wake, amefikisha miaka 10. Akasema tutafanya nini? Wakaenda kuasili mtoto. Wakaasili watoto wawili. Wakajichagulia katoto ka kike na ka kiume, wakakaleta nyumbani. Walivyokuwa wamekaa navyo nyumbani, baada ya mwaka mmoja kupita wale watoto, yule mama akapata mimba. Yule mama alikuwa anasoma naye chuo cha Biblia pale St. Paul Mwanza.
Ndio.
Ananiambia mtumishi, yani nikashangaa tu nimepata ujauzito. Nilikuwa siwezi kabisa, hospitali wameniambia. Kwa hiyo nilichomuona kisaikolojia ni kama alikuwa anajilaumu kwa yeye kuwahi kuwachukua wale watoto. Kwa hiyo nikaanza kumtibu kwenye hilo eneo, nikamwambia hukufanya makosa, hawa bado ni watoto wako, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa amekubali kwamba wewe uende kuwachukua wale.
Ndio.
Kulikuwa kuna kusudi la Mungu kwenye hicho.
Ndio.
No, ukiona jambo lolote, ndio maana maandiko yanatuambia kwamba jambo baya likitokea fikiri, unaona, likitokea zuri shukuru. Unaona, kwa hiyo ulitakiwa kujua kwamba hawa watoto wamekuja kwako kwa kusudi, kwa sababu sisi watoto hata hawa tunawapata ambao tumewazaa kwenye matumbo yetu, na wenyewe walikuja tu kwa sababu wanapitia kwetu, lakini kimsingi wamekuja kwa sababu Mungu ndiye ametaka wawepo katika ulimwengu.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo wale wa kuasili wana nguvu, wana nguvu ya kisheria. Hawa tunaowachukua kwa ndugu zetu hawana nguvu ya kisheria. Hawa ambao wanaletwa na mama zao wana nguvu ya mapenzi. Umenielewa?
Ndio.
Mapenzi, maamuzi kwa mfano, yes, maamuzi ya baba.
Ya moja kwa moja.
Kwa mfano kama mtoto anayekuja na mama huwa ana nguvu kuliko mtoto ambaye amekutwa na mwanamke. Watoto wanaokuwa wa baba, mwanamke akaja, huwa hawana nguvu. Ila wale watoto wanaokuja na mama huwa wana nguvu kubwa sana, kwa sababu mama akiingia ni mtawala wa ndani, ni waziri wa mambo ya ndani wa familia. Yeye ndiye anajua how to control this daddy. Yeye anaweza kumcontrol yule baba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa watoto yule baba baada muda kidogo tu akafukuzwa nyumbani.
Akaondoka
Akamwambia ondoka, unaanza kumletea dharau mwanangu, nani mke wangu? Huyu ni mke wangu mimi. Tumeoa wangapi hapa? Kumbe yule mama yuko kwenye mchakato wa kutafuta namna ya kuwafanya watoto wake kuwa warithi peke yao.
peke yao, tofauti na wale ambao wa baba.
Yes. Na wale. Kwa hiyo anaweza akatengeneza abuse. Unaona tabia ya wanawake ambao hawana nia njema. Ukisoma hiyo story ya huyu mwanamke nani huyu? Huyu aliyekuwa anataka kuzini na nani na Yusufu. Yule mama kilichotokea ni kwamba alivyomkosa Yusufu alimtengenezea skendo. Na mume wake kwa sababu anampenda akaikubali ile skendo. Wanaume sisi tuna shida moja.
Ndio.
Ni wepesi sana tukiletewa hoja ambayo ina mashiko. Yaani mwanaume hao anapenda kupata hoja yenye mashiko. Tukiletewa hoja yenye ushahidi, ndio maana yule mwanamke aliyolaliwa nguo kana kwamba aonekane kama vile amebakwa.
Amebakwa.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni ushahidi. Kwa hiyo mwanaume huwa hapendi kuletea story ambayo ya juu juu. Akipata ushahidi akajiridhisha, anachukua maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake hawa wanaweza mwanamke aliyekuja akamkuta mtoto pale, akipiga hesabu anasema mtoto wangu akizaliwa atakuwa ni mtoto ambaye anafuata. Kwa mila na desturi zetu hawezi kuwa mtoto mwenye heshima kubwa zaidi ya hawa wakubwa aliowakuta.
Kabisa.
Nini cha kufanya? Anatafuta namna ya kuondoa mahusiano ya baba na wale watoto wake.
Mtoto
Kwa hiyo wale wanaweza wakafanya nini? Wakawa wamefukuzwa kwenye ile familia.
Kuna huyu mtoto ambaye anatokea kwenye familia, wako kwenye ndoa, baba na mama, anazuka mtoto wa kambo mle, anatoka.
Kwa baba ama kwa mama. Huyu unamweka kwenye aina gani ya watoto wa kambo?
Kwamba rudia tena hapo.
Kuna mtoto ambaye anaibuka kwenye familia katikati ya ndoa, aidha ni kutoka kwa mama ama kutoka kwa baba.
Hawa watoto bana, kwanza ni controversial, ni jambo ambalo lina mkanganyo kidogo. Kwanza wakati mwingine wanawezekana wasijulikane kama ni watoto wa kambo. Anaweza akatokea tu, ikatokea bahati baba hakujua kabisa kama huyu sio mwanangu huyo.
Wakati mwingine
Kwa hiyo akapita naye kama mwanaye tu kwamba hivyo. Lakini ikitokea akagundua baba, hawa watoto huwa wanaleta changamoto kubwa sana.
Ndio.
Changamoto yao inayokuja ni kwamba kama baba atakuwa ameamua kukubali, sio kama wazazi wengine wanatamani sana afiche siri. Kama baba atakuwa haina shida, amekubali baba. Lakini kama baba atakuwa hajakubali, anaweza kutumia yule mtoto kama adhabu kwa mke wake, akamnyima haki.
Ndio mtoto.
Yes, nimeona sehemu mtoto alizaliwa kwenye ndoa, katikati ya ndoa alikuwa kama watatu, ndio hakusoma kwenye ile familia. Akaenda chuo kikuu akafanya nini, yule mzee akamkataza, akamnyima haki, hakutaka aendelee kusoma. Na huyu mama ilifika sehemu akamnong'oneza mume wake, akasema kama mimi basi nifanye nini? Niruhusu nimuonyeshe baba yake. Akasema unataka kunidhalilisha. Yaani huyu mtoto inaonekana kwamba hakuzaliwa kwenye hii ndoa. Unaiona hiyo picha? Sasa unaona hapa baba huyu amefikia kipindi yale maumivu yake ameamua kupunish kwa chuki.
Kwa chuki kwa mtoto
Sasa amekuwa mfungwa wa kosa ambalo hakulifanya.
ni kosa la mzazi pale.
Kosa ni la mzazi, anayehukumiwa ni huyu kijana. Hana kosa, baba hataki kumsomesha, lakini pia hataki huyu mtoto awe exposed na baba yake, kwa maana analinda mzee, analinda image. Wewe umeona kitu kama namna hiyo. Kwa hiyo ni hao watoto wanaoibuka kwenye ndoa pia wana changamoto kubwa, wanakosa haki, lakini wengine wanapata bahati, ndio mzee anaamua kufunika kombe, anaacha huo anampa haki zote, mambo yanaenda, anasahau, basi mtoto anatokea.
Anawapa haki zote.
Na mtoto wakati mwingine asijue kabisa kwamba anajua kwamba huyu ni baba yake.
Sawa, sikilia hapo mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, leo tunazungumza kwa nini baadhi ya watoto wa kambo hawana maamuzi kwenye familia. Tunakwenda break fupi, tukirudi tutakuja kujua sababu gani ambazo zinapelekea watoto hawa wasiweze kupata kuwa na maamuzi kwenye familia, na tutajua kwa nini ni changamoto gani ambazo wanazipitia kubwa hawa watoto wa kambo ambao wapo kwenye familia hizi, na kwa sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana na inatokea sana kwenye familia zetu. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko, niko na Pastor Mo hapa tukizungumza kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, tumerejea mara baada ya break fupi, na sasa Pastor Mo, tuzungumze kuhusiana na sababu gani ambazo zinawapelekea kuwa na watoto wa kambo kwenye familia.
Jambo la kwanza ni vifo. Kifo. Kuna ndoa nyingine baba anakufa, mama bado mdogo, anakufa akiwa na watoto, anaona anaweza kuendelea. Kuna mtu anatokea anampenda, anataka kuoana, anasema nakubali kwa uje na watoto wako. Kwa hiyo anamuoa, wale watoto automatically wanaenda kuwa watoto wa kambo. Kwa mtazamo wa kwetu sisi. Lakini pia sehemu nyingine inayosababisha wawepo watoto wa kambo ndio kama hivi tunavyosema, hali ya kutokuwa waaminifu kwenye ndoa. Mama sio mwaminifu, baba sio mwaminifu. Kuna baba anakaa yuko kwenye ndoa, anazaa, na wanaume wanazaa sana nje, yuko kwenye ndoa,
Ndio. Watu wanaongoza kwa kuzaa nje ni wanaume.
wanaume ndio wanaongoza.
Sababu gani?
Wanaume ni ndio machita wakubwa kwenye ndoa.
Watu wanaongoza kwa kuchiti.
Wanaosaliti wanaongoza kwa kuchiti kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hawana shutuma kubwa kwenye jamii juu ya jambo hilo lenyewe. Akifanya hivyo wakati mwingine inaonekana kama sifa, inaonekana kama ni wanaume, uhodari, ni ushujaa. Kwa hiyo haionekani kuwa ni mbaya sana, inakuwa mbaya tu kwa yule mwanamke, kwa watu wengine au na ndugu zake, lakini kwake na kwa jamii nyingine wanaona ndio wanaume huo.
Sawa. Kwa hiyo
Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo inayosababisha wanapatikana watoto wa kambo. Wanakuja na hao watoto mara nyingi huwa wanapatikana kipindi baba amekufa, siku za mirathi. Kutokea na alikuwa na watoto wengine, naye anaibuka mtoto mrefu, mfupi, nani na yule mnene, hiyo si changamoto.
Inakuwa changamoto.
Kwa hiyo hizo ndio njia zinazosababisha wapatikane watoto wa kambo. Lakini watoto wa kambo wale wengine nilikuwa nimewataja wanapatikana sana sana kwa sababu ya umasikini uliokithiri. Familia moja au ukoo unakuwa na umasikini mkubwa, anatokea mtu huyu ambaye yeye sasa anakuwa nakaa uheni kidogo ya. Kwa hiyo anachokifanya anaitisha ndugu, anakuja nyumbani anawalea kama wanaye.
Aha.
Kwa hiyo hiyo inasababisha wapatikane watoto wa kambo.
Sawa, tuzungumze sasa kuhusiana na kwa nini baadhi ya watoto wa kambo hawana maamuzi kwenye familia. Tumezungumza aina, tumezungumza maana ya watoto wa kambo na sababu zake. Kwa nini sasa mtoto huyu wa kambo anakosa kuwa na maamuzi kwenye hiyo familia ambayo yupo ama kwenye ndoa kwa baba na mama? Aidha ni wa baba katokana ama katokana kwa mama, ama ni huyu wa kurithi. Kwa nini hawana maamuzi kwa baadhi yao?
Hawana kwa sababu ya mtazamo wa kijamii. Ya tunaamini jamii zetu nyingi zimetengenezwa kwamba mtoto mwenye haki ni wale ambao wako kwenye ndoa. Hata imani zingine, nilikuwa nazungumza kuhusu mwanaharamu. Kuna imani zingine mtoto, yani mimi naweza nikakutana na mwanamke, alafu yule mwanamke tuliyekutana naye akawa tumependana, mara tukaingia kwenye mahusiano kabla ya ndoa halali ya kidini, tukapata mtoto, alafu baadaye tukafunga ndoa.
Ndio. Ndio.
Tukishafunga ndoa, huyu mtoto aliyepatikana nje ya ndoa tuliozaa na yule mwanamke anakuwa ni mwanaharamu, anakuwa ni mwanaharamu kwa sababu alipatikana nje ya ndoa. Huyu aliyezaliwa ndio anakuwa wa kwanza kwenye ndoa, aliyezaliwa kwenye ndoa ndio anakuwa na haki na anakuwa na haki ya kurithi. Sasa hii inakuwa same apply kwenye mazingira yetu ya kijamii kwamba mtoto anapokuwa baba yake sio huyu, hasa wale ambaye sio baba, huyu baba sio wa kwake, ametoka kwa mama.
Ndio. Katoka kwa mama.
Ikitokea huyu mtoto amekuwa kwenye familia hii, mambo yake ya msingi kwenye ile familia ni yeye kula, kulala, kama anasomeshwa basi akue, amalize, aondoke. Vitu vingine vyote hapaswi,
Vyake kama
hataki kuongea ongea mambo sana kuhusiana na familia, maana yeye ni wa ukoo mwingine.
kwa baba au kwa mama.
Yeye ni upande wa kwa mama yake huko.
Umezungumza hapo kwamba watoto wanaotokana na mama, aidha kaja na mama ama katokea mama kwenye familia ni wa mama, huwa ana nguvu sana.
Yes. Yeah.
Ukazungumza kwamba familia nyingi mama ndiye waziri wa nyumba. Kuna sababu zipi zingine ambazo zinamfanya baba naye akubaliane na uhalisia kwamba mtoto huyu ambaye katokana na mama aendelee awe na nguvu kuliko hata mtoto wa ndoa?
Yes. Kwanza nilikuwa nimalize lile alafu nije hapo kwamba kwa sababu baba, sisi tamaduni zetu baba ndiye anayeongoza urithi, umeona, ndiye ana maamuzi.
Sawa.
Basi hawa watoto wa upande wa mama ikifikia hatua hiyo wanaweza kapoteza kabisa. Sasa kwa nini tunasema kwamba watoto wanaokuja na mama wana nguvu, ambayo inaweza ikawa contrary na hiki tulichokizungumza?
Ndio.
Mwanamke anapoingia kwenye ndoa, nataka nikupe mfano wa mtu mmoja anaitwa Sulemani. Sulemani ni mtoto wa Bathsheba, mke wa Uria. Sulemani alivyozaliwa, mama yake alijua kwamba Sulemani ana watoto, Daudi ana watoto wengine. Nimeelewa vizuri? Daudi alikuwa na watoto wengine Kwa hiyo Bathsheba alikuwa anafanya kila jitihada za kuhakikisha Sulemani atapenya.
Mwingine pembeni. Oh.
Umenisikia? Kwa hiyo alikuwa anaweza kwenda kuongea vizuri na nani? Alikuwa vizuri na Daudi hata kipindi chake cha mwisho. Ndio maana yake ni kwamba hawa wanawake wenye nguvu ya mahusiano ya karibu ya kumfanya mume wake asatisfy maisha na yeye, wanaweza kuwafanikisha sana watoto wao waweze kwenda kuliko watoto wa mwanamume.
Aha.
Kwa nini? Mwanamume anapokuwa anasikia hali ya kuridhika, akasikia hali ya kuwa comfortable na mtu, anatoa zawadi kwa yule mtu, na zawadi ni kile ambacho yule mtu anachokitaka, ambacho yule mwanaume anaweza kukitoa. Na mara nyingi huwa wanawapa nafasi ya watoto wao kupata haki.
Ndio hapo Sulemani akaibuka.
Ndipo Sulemani alipokuja kuibuka. Unaona? Kwa hiyo Adonia alikuwa ni mkubwa. Adonia alikuwa ni mkubwa kwa Sulemani. Adonia alikuwa tena alishajitangazia mpaka na ufalme. Lakini mwisho wa siku ilitokea nguvu ya yule mama, Adonia mpaka alikufa. Aliuawa. Manake Sulemani aliamuru auawe baadaye. Lakini ukiangalia utaona Bathsheba alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kabla ya Daudi kufa na hata baada ya Daudi kufa. Kwa hiyo wanawake huwa wana nguvu ya kupenyeza uwezo wa kuwafanya watoto wao waweze kwenda zaidi kwenye ndoa kama watakuwa na mahusiano mazuri na waume zao. Lakini kama tofauti na hapo ni kama hawatakuwa na mahusiano mazuri.
Ha.
Yeah. Hii kama ikitokea mpaka mwanaume awe na ufahamu, maana wanaume wanapoteza sana watoto wao, na wanapoteza watoto wao wakati mwingine sio kwamba wanawachukia, pia upande wa ndugu wanapomwona mwanamke mwingine ameingia kwenye ndoa, huwa wanakuja na ule mtazamo kwamba huyu atakuwa anawatesa wale watoto.
Ndio.
Kwa hiyo wanaanza kutengeneza chuki na mtazamo, yes, na mtazamo.
Okay.
Umeona, mtazamo ambao ukiwa sio sahihi. Mimi niliwahi kuwa na ndugu yangu. Ndugu yangu akaniambia kwamba huyu, yaani babangu na mamangu hawakuniambia kama huyu ni sio baba yako mmoja na huyu.
Ndio.
Lakini watu wakawa, mimi nikapata taarifa kutoka kwa majirani, kutoka kwa baba zangu wadogo, kutoka kwa nani, unajua huyu kaka yako sio baba yako, huyu sio baba, huyu ni mtoto wa kambo. Unaona? Nikaanza kuonyeshwa kwamba huyu ndio hapa, nikaanza kuonyeshwa kwamba mimi ndio muhimu kuliko yule, na tukaanza kutengeneza mpaka tukaanza kuwa na uadui na yule mtu kwa sababu ya mtazamo wa jamii. Lakini baba na mama walikuwa wanamchukulia yule ni mtoto wao, na hata jina alikuwa anaitwa jina la baba yangu. Hakuna utofauti aliopewa kabisa katika familia yetu. Iliniathiri mimi, ikamwathiri hata yeye mwenyewe. Maana yeye alikuwa akitoka, ndugu zake wanasema akikosea kidogo yeye hataki adhibiwa. Ndugu wa upande wa kule sasa wanamwambia, anakufanyia hivyo kwa sababu sio baba yako, wakati alikuwa hajui hiyo taarifa kabisa.
Wanakuja
Kwa kila kikitokea kitu anasema mimi yule kwa sababu sio baba yangu.
anamwambia hivyo. Na hiyo ndio inakuwa sababu ya wao kukosa kuchangia chochote na kuwa na mamlaka ya vile vitu vilivyopo kwenye familia.
Vitu vilivyoko nyumbani mamlaka yake yako kwenye, inategemea na familia imejipangaje. Lakini mara nyingi tu kwenye utamaduni, watoto wa kambo wengi ambao watoto wa halali wakiwepo, watoto wengi wa kambo huwa hawapati nguvu.
Kitamaduni.
Yes. Kwa mfano baba akiwa na watoto wa kambo au wakija watoto wa kambo, baba hana watoto wengine, wale watoto wanakuwa hakuna matatizo sana, kwa sababu baba anawachukua kama hawa watoto wake. Lakini baba na mama wakikutana wakazaa watoto wengine katikati, umeona, hawa wanaanza kuonekana wana nguvu zaidi kuliko wale wengine kwenye hii ndoa. Umeona? Na hii sio, huu ni mtazamo wa nini? Wa kitamaduni, ni mtazamo wetu wa Kiafrika kuona kuna umuhimu sana wa wale waliotoka kwenye tumbo na kwenye ndoa, wanaona hao ndio wa muhimu kuliko wale ambao walikuwa wamekuja kwa njia ambazo zilikuwa sio za kindoa.
Oh. Hii ni kitamaduni. Sheria inasemaje?
Sheria inamtaka kwenye mirathi, sheria inawataka wazazi waandike. Inataka wazazi waandike kwa sababu mtoto hawezi kuzungumzia haki yake ya kurithi akiwa nyumbani, baba yake yupo, mama yake yupo, haiwezekani.
Na kwa mamlaka ama kauli za kuzungumza kwamba hivi kama mtoto wa kambo ndiye mtoto wa kwanza, sheria ina kipengele inamzungumzia.
Hapana, hapana.
Hiyo ni jambo ambalo limewekwa kwa wazazi, yes, kwenye familia, imebaki kwenye jamii.
Imebaki tu kwenye familia na wazazi. Mm.
Unaona, japokuwa kama kutatokea circumstances zozote wazazi hao hawapo, pengine tunaweza tukatafuta ushahidi kutaka kujua kama huyu mtoto kweli ni wa kwanza hapa, ilikuwaje?
Mm. Mhm.
Yaani vitu vinaweza vikatokea kama kutakuwa na tatizo, lakini kama kutakuwa hakuna tatizo lolote, sheria haiwezi kuingia sehemu ambapo hakuna shaka, hakuna shaka.
Mm. Mhm. Hakuna tatizo, hakuna. Mm.
Kwa hiyo mtoto kwanza kitamaduni hawezi kuanza kuongelea mambo yake ya mirathi, hawezi kuanza kuongelea mambo yake ya kuhusu mali na vitu kama hivyo.
Eh. Mm.
Sio jambo jema hata kidogo. Na wazazi wenyewe huwa wanaanza kutengeneza hayo mazingira mtoto anapoanza kukua au akiwa mdogo, akiwa na hekima. Lakini tunachokizungumza kutoka kwako ambacho nataka kukielewa ni kwamba ule mtazamo wa mtoto, je, wanashirikishwa sawasawa hawa watoto wa kambo?
Mm. Mm. Mm.
Wanapewa nafasi ya kuzungumzia mambo ya kifamilia sawa na hawa wengine?
Eh. Mm.
Mara nyingi hawapewi.
Mara nyingi hawana.
Kitamaduni zetu hawapewi kwa sababu hawatazamwi kama ni sehemu ya familia, wanatazamwa kama sehemu ya kupita,
Mm.
wanatazama kama sehemu ya kupita. Mfano, unakumbuka stori ya Ibrahimu.
Ndio. Mm.
Ibrahimu alikuwa na mke, alikuwa na Sara, alikuwa na Hajar, lakini alikuwa na yule Ketura.
Ndio. Mm. Mm.
Ketura na Hajar walizaa, walimzalia Ibrahimu, lakini urithi alipewa Isaka.
Ndio.
Hawa wengine walirudishwa wakapewa zawadi, wakaambiwa chukueni vyenu ninyi nini nendeni.
Ndio.
Huu ni utamaduni wa Kiyahudi, sio utamaduni wa Kikristo. Nimeelewa vizuri?
Mm.
Ule ulikuwa ni utamaduni wa Kiyahudi tena kipindi hicho hata Uyahudi ulikuwa haupo, ulikuwa ni utamaduni wa kipindi hicho cha watu ambao wametoka Ukaldayo, ambao hata Wayahudi walikuja kuchukua kwamba mtoto anayezaliwa kwenye ndoa ya halali ndio anatakiwa kurithi na nini.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukweli ni kwamba hakuna tofauti ya watoto na haki zao kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya alitotokea wapi. Mtoto ni mtoto, mathalan amekuwa sehemu ya wewe kumlea.
Athari gani ambazo wanakutana nazo watoto wa kambo wanapokosa hizo haki za maamuzi kwenye familia, mambo ambayo yanaweza tu yakaongozwa na mtoto huyo wa kambo, aidha awe mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho, lakini kama ana kipawa cha kuwa na maamuzi na kuchangia, huwa mara nyingi wanapata athari gani?
Wakianza athari wanazozipata ni kuwa ni kupingwa.
Mm.
Mara nyingi wakianza kuonyesha uwezo mkubwa, wanaanza kutazamwa ni watu ambao wanataka kuchukua nafasi za wengine wenye haki.
Wanakuwa na free.
Kwa hiyo wanazibwa wasitoe hoja, wanazibwa wasiongee, akiinua mkono hapewi nafasi.
Mm.
Kwenye vikao vya muhimu haitwi, anaitwa kwenye vikao vya kuharibu tu, ndio vikao vya kuonywa ndio anaitwa. Kwa hiyo, lakini vikao vya maamuzi vya familia vya siri vya ndani
Mm.
hawaitwi kabisa.
Mm.
Kwa athari moja wanayoipata ni kwamba hawalelewi, hawajiamini, wanaanza kuishi kama watu wasiojiamini.
Wanapoteza.
Wanapoteza hiyo kwa sababu wanaona wenyewe sio wa muhimu. Baba hawashirikishi, mama hawapi ile nani ile care kama watoto wengine wanavyopewa, kwa sababu wanaona huyu anajaliwa sana, wao hawajaliwi sana. Wanaanza kujihisi vibaya, wakianza kutoka nje hawana upendo pia, hawatawatendea wengine haki tena na wao.
Mm.
Kwa hizi ni athari wanaenda nazo kizazi kingine, wakienda huko watawatreat watu wengine vibaya, watakuwa na roho ngumu mpaka huko wanapokwenda.
Wewe mwana saikolojia ni pastor, kisaikolojia ile inakaaje na kiroho inakaaje kwa mtu ambaye tayari anapoteza kujiamini kutokana na yeye kuwa mtoto wa kambo? Akili yake, saikolojia yake inakuwa kwenye hali gani?
Anaanza kuwa ni hao wanaugua, anaanza kuumwa ugonjwa wa kujitenga, anaanza kuwa na roho mbaya, anaanza kuona, unajua ukishakataliwa unaanza kujiona wewe si wa muhimu.
Mm. Oh. Mm. Mm-hmm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na kujipa umuhimu wewe ni kuwakataa wengine, kwa sababu wewe ulikataliwa, wengine wakapewa umuhimu.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo unajua umuhimu unapatikana kwa kukataa Wewe pia utaanza kuwa ni mtu wa kuwakataa wengine ili kujipa wewe umuhimu. Umeona, hizo ni athari za kisaikolojia. Lakini jambo jingine, wanaanza kuwa ni watu wenye roho ngumu, hawawezi kutoa nafasi kwa watu, kwa sababu walikuwa hawapewi nafasi, hawaoni sababu ya wao kutoa nafasi, kwa sababu wanahisi kutoa nafasi ni kitu nyeti sana. Kwa nini waitoe hiyo nafasi kwa mtu mwingine?
Sababu ya mazingira aliyopitia.
Kwa sababu ya yale mazingira. Kwa hiyo akikua, unaweza kuenda ofisini na kukutana na mtu yuko ofisini, hapendi sana watu wengine waende mbele. Hapendi hata kama ni bosi, ni mtu ambaye hataki hata watu waongezewe mishahara, yani ni mtu ambaye yuko, tatizo sio yeye, tatizo kumbe huku alikotoka amelelewa, ni mtu aliyekuwa anakataliwa, ni mtu ambaye alinyimwa kupata fursa, ni mtu ambaye alianza kuwa anapewa andazi moja wakati wengine wanapewa maandazi mawili. Yani akakuwa na hiyo hali, akakuwa mwisho wa siku amekuwa mkubwa sasa, anashikilia nyadhifa kubwa na watu na mambo ya watu. Anaanza sasa kuwanyima watu fursa, anawasababisha watu wakose mianya mikubwa, anasababisha watu wasipate matibabu hospitalini, anasababisha watu wafe, yani kwa sababu alitoka background.
Background yake. Huyu mara nyingi ndio familia yake inakuwaje?
Familia yake yeye, anawezekana familia yake akaenda nayo vizuri, kwa sababu athari alizozipata zilimfanya atoke aende kujitafutia kwa kuwadhulumu pia wengine kama yeye alivyodhulumiwa. Kwa akipata ataanza kuishi sawasawa na alivyoona, atawalea watoto wake vizuri, atawapa treatment wale walio wa kwake kwenye mpaka wa nyumba yake. Akitoka dirishani akatazama nje, anakuwa mtu mwingine. Yaani familia ya kuku, wa kuku wadogo, unamfahamu kuku alivyo. Kuku akiwa na watoto wake aliyowatoka nao kwenye kiota, watoto wengine wa kuku wakisogea pale alipoitisha, anawadokoa kiwango cha kuua kabisa.
Anadokoa.
Umeona? Ukiangalia hii roho mbaya ya huyu kuku inatokea wapi? Umeona, imejengwa kwamba yeye pamoja na hawa wale wa kwake. Kwa hiyo na yeye anajengwa na ile tabia ya nyumbani kwamba mimi niliona wanajengwa hivi na mimi natakiwa niwe hivi. Yes.
Mtu kama huyu kwa maana ya saikolojia unamsaidiaje, na kwa maana ya faida tu ya maisha kwenye jamii unamsaidia vipi?
Hawa watu tunatakiwa kuja tunapowafahamu au wanapopata nafasi, tukiwa kwenye mafundisho, tunafundisha kwa namna njema ya kuishi kwenye familia, jinsi ambavyo wanatakiwa kuchukuliana, kwa sababu pia swala la malezi ni swala pana, tuwezi kuliongelea kwenye hiyo engo kwenye kipindi, lakini tunajaribu kuwa kama ni mtu ambaye umemfahamu na mahusiano naye, unaweza kumshauri namna gani aanze kutazama tofauti, kwa sababu watu mara nyingi ni muono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima uanze kumuonyesha upande mwingine wa shilingi, aanze kutazama kwa njia nyingine. Kwa mfano, mwanaume mmoja alikuwa na watoto wengi sana nyumbani kwake, na katika ile familia yake yeye ni nitoa mfano, siku moja nilikuwa kwenye TV moja na nikawaambia hili, anakula mahindi nyumbani kwake
Ndio.
na mke wake yuko pale ameyachoma mahindi manne, anasoma gazeti. Watoto wakaja na mama yao kutoka kule, anakuja na mahindi. Watoto wakafika wanamsindikiza, ni wadogo. Mama akaweka mahindi yale mawili kati ya matatu aliyoyachoma, akaweka mawili mbele ya baba. Baba akachukua hindi moja akakata, akaendelea kula kipande, vikabakia kipande kimoja na mwindi mmoja. Mama akarudi na mwindi mmoja kule au aliyoubakiza kule, akaenda kukata vipande vipande kuwagawia watoto watatu na wanne. Kwa hiyo mwindi mmoja akala watu wanne, mahindi mawili akala mtu mmoja. Umenielewa vizuri? Huu utaratibu unamjenga mtoto aliyetoka hapa kwenye namna gani? Unamfanya mtoto aanze kujifunza kuwa mchoyo. Unamfanya mtoto akiwa baba na yeye anatamani siku moja aje kuwa baba, atakula mahindi mawili. Unamfanya mtoto amchukie baba kwa sababu baba ana roho mbaya, mama amechoma kule, anaumia macho, lakini hivyo. Umeona, unatengeneza tabia tofauti hapa kulingana na mtazamo wa watoto.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tukishaanza kuona watu wa namna hiyo na matatizo, tunaanza kuwafundisha kwenye foundation, how do they live kwenye familia. Tunatoka nayo mbali, ana mtazamo upi kwake, ndipo unaanza kumsaidia aanze kubadilisha namna anaweza kutazama watu.
Aanze kubadilisha, aanze kujua kwamba watu wote ni sawa. Aanze kujua umuhimu wa baba. Umuhimu wa baba hauishii kwenye mpaka wa familia yake, unakwenda mpaka kule anakofika kuhudumia jamii. Yaani baba habaki kuwa baba wa familia tu.
Na baba wa jamii.
Ukishakuwa wewe ni baba wa jamii nzima, kutoka pale mpaka kule kazini unapofanya kazi, mpaka mkono wako unapoishia, wewe bado ni baba. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho tunaweza tukaweza kusaidia. Lakini pia kiroho, baba ni kichwa, mama ndio waziri wa familia, mshauri wa familia.
Ndio.
Kwa hiyo mama anapokuwa, kama kuna watoto wa kambo wakiwa nyumbani, anatakiwa mama kuwa na hekima ya kufahamu kwanza yeye hajui kusudi la Mungu kwa hao watoto.
Ndio.
Asianze kuwa anaweka mtazamo wake yeye juu ya watoto wake nani wawe. Anachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha anawasapoti watoto wote waende sawasawa, ili makusudi ya Mungu yakitimia, kesho yake yeye hawezi jua nani atakayemsaidia kati ya hao. Kwa sababu kusaidia wakati mwingine tusiangukie kwenye ule wanasema tusiangukie kwenye eneo moja tu la umasikini.
Ndio.
Kuna kusaidia kwingine, unaweza kuwasapoti watoto wako vizuri, wakasaidia makampuni yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wakawa ni watu watakaosaidia makampuni yako, wakawa ni watu watakaokuja kuweka idea mpya kwenye kile ambacho wewe unazalisha. Umestruggle muda mrefu, kumbe umeandaa kizazi ambacho kinakuja, kimetoka kwako, kimekuwa ni kizazi kinachoweza kutengeneza mazingira ya kukuinua ukaenda mbele. Lakini jambo lingine tunachowashauri wazazi ni kwamba wanapokuwa ndani ya familia hakuna mtoto wa kwanza wala wa pili. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ni namba. Kuna watu wanasema mzaliwa wa kwanza kiroho, mzaliwa wa kwanza, hiyo kitu haipo. Ile wanasema mzaliwa wa kwanza ilikuwa ni agano la kale, mambo ya kisheria ya kwamba alikuwa mtini akazaliwa. No, sisi mzaliwa wa kwanza, ukirudi kwenye agano jipya, mzaliwa wa kwanza anabakia kuwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anasimama kama mzaliwa wa kwanza. Tunaanza kujifunza kwa yeye kwenye kila hatua za mwendo. Kwa hiyo kila anayezaliwa ndani yake anakuwa ni mzaliwa wa kwanza, kwa maana Kristo yuko ndani yake kama atakuwa ameokoka. Na mwingine tunatakiwa kumshauri, kumsaidia aweze kumpata Kristo ili aweze kwenda. Familia wanapokaa ndani wanatakiwa kuwasapoti watoto wao kiroho, waweze kupokea nguvu ya Mungu ili waweze kuishi na kukua kwenda mbele. Watoto ni mali ya Mungu. Sisi tumepewa dhamana ya kuwasindikiza tu waweze kufikia malengo yao, awe wa kambo au awe wa kwako, wote wana haki sawa.
Hii namna ambavyo anatakiwa kufanya. Pastor Mo amezungumza mengi na ni kama umemaliza kila kitu.
Yes.
Kwa yule ambaye anatamani uzungumze naye, jambo la mwisho wakati tunamalizia malizia hapa, zungumza na mzazi, zungumza na mlezi, zungumza na jamii kuhusiana na mtoto wa kambo. Huenda likawa ni jambo gumu kuingia kwa watu kwenye tamaduni zetu, lakini taratibu namna ambavyo elimu inazidi kutembea kwa watu na kwenye jamii, huenda ikabadilisha. Zungumza naye hapa kabla tujamaliza.
Yes. Baba, mama, umeleta mtoto wa kambo, amekuja mtoto nyumbani kwako wa kambo, huyu ambaye anaitwa wa kambo. Nataka nikwambie ukweli kwamba hakuna mtoto wa kambo, watoto wote ni watoto wa Mungu. Watoto wote unaowaona wamekuja duniani ni viumbe ambavyo Mungu amevileta kwako. Ukiona kuna watu wanakaa nyumbani kwako, Mungu amekuamini, amekupa jukumu la wewe kuwa sehemu ya wale watoto kufanikiwa. Wewe ni sehemu ya kufanikisha makusudi ya Mungu kwa hao watoto. Umepata heshima kubwa sana ya kufanya jambo hilo. Kwa hiyo acha kuwa na mtazamo wa kwako wewe mwenyewe binafsi. Anza kuanza kumuuliza Mungu namna gani akusaidie uweze kuishi na kuwasaidia hawa watoto wengine. Achana na kufikiria kuhusu mtoto wangu wa kwanza, mtoto wangu wa pili. Okay, inawezekana kuna mambo yanaweza kuwa hayo, mtoto wako umewaandika na nini, Kwenye mirathi yako na nini, haiwezi kuwa mbaya sana. Lakini treatment ya watoto inapaswa kuwa ni treatment iliyo sahihi sawa sawa. Waache watoto wajisikie huru wanapokuwa nyumbani kwako. Usionyeshe utofauti kwamba huyu mtoto ni wa kuku, huyu ni wa nani. Watoto wakiwa nyumbani, jaribu kuwaita jina moja, wanangu. Usianze kumuita wewe mtoto wa fulani, usianze kumuita wewe fulani, mtoto wa fulani. Umeona? Acha watoto wote wakuite wewe waite mwanangu, wanangu, wanangu. Nilikuwa namuona mzee mmoja anakaa na watoto, akasema wewe unaniita nani mjomba, wewe unaniita nani mjomba, wewe unaniita nani babu, wewe unaniita nani? Akamwambia wewe, mimi wote niiteni mimi baba yenu, kwa sababu ninachokifanya sasa hivi sifanyi ujomba, sifanyi ubabu, sifanyi nini, nafanya ubaba, ninawalea. Walio nyumbani kwako wewe ni baba yao, walio nyumbani kwako wewe ni mama yao. Wewe ndiye utakayewarithisha watoto hawa imani ya kweli. Wewe utawarithisha watoto hawa mali, maana hii mali tunayoibana kwamba ni kwa ajili ya watoto wetu, tunafunga milango ya sisi kuweza kupata upana wa mali nyingi zaidi ambazo Mungu angetupa kwa ajili ya kuwapa watoto wake. Sababu Mungu yuko tayari kufungua milango yako ili upate vingi, kwa sababu anaamini mfuko wako ni mpana wa kutunza kwa ajili ya watoto wake. Hivyo ukiwa na mfuko mdogo wa kutunza mambo, wakati mwingine Mungu anaweza kukupatia huo huo udogo kwa sababu ya moyo wako mfinyu. Hili ni jambo ambalo nimewashauri wazazi na watu wanaokaa na watoto wa kambo.
Pastor, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Umekuwa wakati mzuri, na wakati huu ni mwanzo tu, wakati mwingine pia tutapokuhitaji hapa, basi usisite kufika. Na imani tutafanya vipindi vingi zaidi. Mwaka ndio mwezi wa pili huu umeanza. Kwa na imani bado tuna miezi mingi sana hapo tunaihesabu mpaka kufikia mwezi wa 12.
Asante sana.
Tutakutana sana hapa na nitakualika tena kuja kuweza kuzungumza mada nyingine kwa siku nyingine tena.
Asante sana.
Barikiwe na uwe na wakati mwingine.
Amina sana.
Mtazamaji wa Habari Maalum TV, nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako kutufuatilia. Imani yangu ni kwamba umepata cha kujifunza na umeelimika kuhusiana na mtoto wa kambo, namna ambavyo utakuwa unamlea kwenye jamii ama kwenye familia, kama mzazi, kama mama, kama baba una mtoto wa kambo. Basi yale ambayo Pastor Mo ameyazungumza hapa yakawe ni mabadiliko makubwa kwenye swala la kisaikolojia, kwenye swala la kiroho. Mimi naitwa Frank Thomas Lukoko. Na tumaini kwamba yale ambayo natamani kutuuliza utakuwa umeshare na sisi kwenye Instagram, Facebook pamoja na ujumbe mfupi wanapitia kile ambacho umetushauri na kile ambacho umekiuliza kwa siku hii ya leo. Nikutakie siku njema, bye bye. Endelea kutazama Habari Maalum TV, kipindi kinachofuata. Basi uwe na wakati mzuri. Nimshukuru sana Zaburi Peter ambaye amekuwa nyuma ya kamera. Tumekuwa wote hapa kwa takriban lisali moja hili. Nakushukuru sana ndugu yangu, uwe na kazi iliyotukuka. Mungu akubariki sana.